Karibu kwenye kurasa za mwisho, mahala pekee kabisa ambapo tunaangalia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali, hususan habari za michezo kwa takriban wiki nzima hadi kufikia Jumamosi leo. Utakuwa nami Ahmed Ali, kama kawaida niko na Jabir Juma mchokoza mada, pamoja na Mwani Nyangasa kutoka gazeti la Bingwa, Charles Abel mwandamizi kutoka Mwananchi, pamoja na Salum Mkandemba kutoka Tanzania Daima. Bana wazee, salama?
Salama.
Salama sana.
Mambo yanaenda?
Buheri. Yanaenda, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Jabiri, vipi bwana?
Safi, salama, kwema.
Mambo yanaenda? Kwema kabisa.
Naona leo kuna dabi ya Spain pale La Liga.
Yes, kabisa kabisa. Ni El Clasico, Barcelona dhidi ya Real Madrid, na kitu kizuri kabisa kwa hapa Tanzania, utashuhudia mechi hii moja kwa moja kupitia screen kubwa, ambapo event nzima inafanyika kwenye Kidongo Chekundu, viwanja vya Kidongo Chekundu ama Jakaya Kikwete Youth Park.
Jakaya Kikwete Park.
Yes, ambapo kutakuwa na screen kubwa, lakini kabla ya mechi husika ambayo itakuwa ni saa 4 usiku, itatanguliwa na michezo mbalimbali ambayo itakuwa na zawadi. Kuna mechi pale za watu watano watano. Kwa hiyo mnaweza mkajiunga, mimi 1 2 3 4
Mimi nitakuwa
Tushatimia.
Mwani anakuwa
kipa ise.
Hapa tushatimia.
kipa.
Mimi nitakuwa kipa.
5. Timu yetu inaenda na yenyewe inacheza.
Tumetimia kabisa.
Yes, kwa hiyo
Mkandemba na Abel na waaminia, sijui Jabir.
Imeandaliwa na Azam Media.
Azam Media.
Imeandaa hiyo.
Yes, kuona
Basi sehemu nzuri, na kwa sababu joto kali sasa hivi ukifika pale inakuwa sehemu ina nini, mnaangalia vizuri kidogo.
Hali ya hewa pale.
Kabisa, kila kitu.
Vinywaji, chakula vipo. Safi.
Sema Madrid kama lazima apasuke.
Bure ama tunanunua?
Bure.
Kuingia bure.
Kuingia bure, kuingia bure.
Kuingia bure, lakini chakula hapo sawa.
Chakula itabidi ununue sasa.
Maana Chazi Abel alisha na mteremko. Si unamjua Chazi kwa mserereko eh?
Anataka kuteleza.
Sema Madrid lazima apasuke. Usizunguke.
Bana, kwa hiyo utamu ndo leo pale viwanja vya Kidongo Chekundu ama Jakaya Kikwete Youth Park. Unajua kwa watu wa zamani wanafahamu Kidongo Chekundu, yes, ila kwa watu wa siku hizi ukiwaambia Jakaya Kikwete ndo wanaelewa zaidi, lakini ni eneo moja.
Kidongo chekundu Wanajipa.
Kwa hiyo ukifika pale kutakuwa na big screen, utamshuhudia Barcelona dhidi ya Real de Madrid. Kumbuka tu juzi ametoka kupasuka Madrid kwenye Copa del Rey.
Lakini niliangalia mechi, lakini naamini kama leo Madrid wakiongeza umakini watashinda mechi ya leo.
Ndio.
Wakiongeza umakini. Mechi iliyopita pamoja najua Abel anamuuzi, lakini mechi iliyopita Madrid walikuwa wako vizuri zaidi kuliko Barcelona.
Ndio.
Sasa unafungwaje tatu?
Lakini kitu kimoja kilichotokea, na ndio unapokuwa labda na wachezaji wazuri ambao niliona washabiki wa Madrid wakilalamika kwamba wale Barcelona zile nafasi zote walizozipata waliziconvert kwa goli.
Yeah.
Na Ter Stegen alifanya kazi nzuri sana kwenye ile mechi. Kwa hiyo ndio maana naona Madrid baadaye washabiki wakasema hii mechi leo angekuwepo Ronaldo tungeweza ingekuwa imeamuliwa.
Na nilitaka kukwambia hapo Jabir, mimi naiona Madrid toka ameondoka Ronaldo imeyumba. Yaani naiona imeyumba, naiona haina matokeo mazuri, na hata wapenzi wamekuwa wa Madrid na wafahamu wamekuwa wakilalamika, na ukijumlisha na maneno ya Chazabe kwamba leo lazima apasuke. Mimi mwenyewe nilikuwa Madrid ila naamaga na Ronaldo, sasa hivi niko Juventus.
Yaani unajua kuna wakati ubora wa timu hautakiwi kushinda mechi.
No.
Yaani wachezaji ndio wanatakiwa washinde mechi.
Sawa.
Sasa ukiangalia Madrid ilikuwa mgongoni mwa Ronaldo. Yaani Ronaldo hizi ukiangalia idadi ya mabao ambayo kafunga kwenye dabi hii ya Barcelona na Madrid ni ishara tosha. Na ukiangalia Madrid kwa yani katikati labda na kurudi nyuma ina watu kama kina Luka, kina Casemiro. Lakini sasa hivi mbele kuna nguvu imepungua, lazima tuwe wa kweli. Na ukiangalia timu kama Barcelona, mtu kama Messi, mtu kama Luis Suarez, ni watu ambao yani nafasi moja wanakufunga.
Ndio.
Na mechi kama zile hazihitaji sana yani bado kuna Ousmane Dembele,
Na sasa hivi Dembele amewaka kweli kweli.
Ambaye ametengeneza magoli mawili kwenye hiyo mechi.
bado kuna mtu kama Philippe Coutinho. Yani ina maana kuna watu, kuna wanaume wanaweza wakatokea benchi wakaja kumaliza shughuli, na kuna watu wa mule mule ndani wakaja kwa hiyo mbili zinahusika leo.
Shabzi kila siku mpinzani huyu bwana, mimi nataka nimsikie Mkandemba.
Kwa hiyo lakini nilichofurahia ile mechi wakati inachezwa,
Ndio.
Perez alikuwa na kikaratasi, kinotebook ambacho kilikuwepo hapa mbele. Kwa hiyo kila kitu kikitokea naona alikuwa anakichukua kinotebook anaandika kwamba tunamhitaji Hazard, anaweka nukta anarudisha. Kwa hiyo nahisi na leo tena atakuwa na notebook nyingine leo.
Jabir, sijamsikia Mkandemba, mtu msikie naye.
Mkandemba,
Maana Chazi mimi anashambuliaga tu.
unasemaje Mkandemba? Unasemaje Barcelona Madrid leo?
Binafsi yangu naiona Madrid ikikosa nguvu kubwa sana ya kuikabili Barcelona, kwa sababu kuondoka sio tu kuondoka Kwa Ronaldo, bado pia kuna pengo kutokana na kuondoka kwa kocha Zinedine Zidane.
Ndio.
Zidane ya.
Ndio.
Lile ni pengo ambalo halijaenda kuzibwa.
Ndio.
Sasa kuondoka kwa watu wawili ambao walikuwa muhimili wa timu bado kumebakisha Madrid ikiwa haina nguvu ya kuweza kukabili washindani ipasavyo. Kwa hiyo bado naamini hata leo wana kazi kubwa sana mbele ya FC Barcelona.
Lakini huwa ni ngumu sana kuifunga timu mara mbili mfululizo. Nakumbuka kwenye fainali ya Carabao Man City na Chelsea, kabla hapo Man City alitoka kumpiga Chelsea goli 6, lakini kuelekea kwenye fainali ya Carabao Pep akasema ni ngumu sana kuifunga timu ya professional mara mbili mfululizo.
Alisema anajutia kuifunga ile mechi goli zile.
Na tuliona alibidi uende mpaka kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo naamini leo Madrid watabadilika, hawatakubali kunyanyaswa mara mbili mtawalia kama ambavyo imefanyika kwenye Copa del Rey.
Kumbe mpo wengi.
Vipi mwakani?
Kumbe mpo wengi.
Vipi mwakani Azam Media mtanunua Copa del Rey kama mlivyonunua kwenye FA? Vitu vya ndani.
Salatino.
Sawa, tuendelee.
Haya bwana, na nikwambie tu kwamba baadaye atakwenda kuungana na Crispin Hauli ambaye atakuwa mtaani, atuambie tu kijiweni huko hali ikoje, lakini pia tutaungana na mwenzetu Filipo Cyprian ambaye yupo Uturuki, amekwenda na timu ya taifa ya vijana Serengeti Boys kwa ajili ya michuano ile maalum. Taungana naye kutoka huko Uturuki atuambie na yenyewe wamewasili salama na mipango ikoje kuelekea michuano hiyo. Bwana Filipo yuko Uturuki.
Nawaambiaga waandishi hao wenyewe wanaelewa kwamba wao wanatakiwa upiganie sana mpira, kwa maana kwamba na wawe wanaweka vitu straight kwa faida yao na faida ya nchi, kwa sababu unaona leo Serengeti kwamba tumeandaa mashindano sisi nchini kwetu, lakini leo Philip yuko Uturuki, kaenda kajua Uturuki, kajua ule mji, lakini sio hiyo, na honorarium imemtembelea ya siku 10, 15,
Ndio. Ndio.
Filipo amejaa, yani kifupi Filipo kajaa.
20. Kwa hali kama tuliokuwa nayo sasa hivi, kama una honorarium ya siku 10 au 15, si haba.
Kwa kweli.
Kidogo watoto pale nyumbani kidogo kuku wa kienyeji atachinjwa na nini na nini. Kwa hiyo kila siku nawaambia marafiki zangu waandishi wa habari kwamba mpira ukiendelea kwenye nchi yetu na ukakua, tutakuwa tugombanii uongozi tena, kwamba Ahmed Ally utapata hela hapa studio, wale watapata hela kwenye magazeti, mimi naweza kupata hela kuja kwenye kuchambua.
Ndio, ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa kwenye eneo lake, na ndio nchi za wenzetu zilivyo, kwamba kila mtu anapata hela kupitia. Sasa sio wote tunagombania kwenda kugombea TFF, wote tunagombania chama cha soka, wote tunagombania kwenye klabu.
Yaani kwa mfano kama tukapambana alafu tukawa na timu tatu ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa kwa mfano ngazi ya klabu, maana yake safari zitakuwa nyingi.
Zitakuwepo kwamba sasa hivi tusingemuona huyu, angekuwa zake Algeria tayari anasubiri Simba kule, kashachukua honorarium ya siku 10, 15, 20, anacheka tu, anatoa
Ndio. Mwingine kaenda labda na Azam.
Unatikisa mguu.
nyama au anakula popcorn, anatupia tupia kidogo kofi nini.
Ila tumwagize Philip Zawadi. Antalya sio mji wa mchezo. Akwambia baridi kali, nimemwona asubuhi anakunywa chai, kwa kweli kakangu amekonda kidogo, baridi sio mchezo.
Haya bwana. Jabir, tuanze.
Ya, nilikuwa nataka kidogo naona magazeti mengi ya wiki hii yamezungumza zaidi msiba wa Ruge Mutahaba ambaye alikuwa mkurugenzi wa vipindi na uendeshaji wa
Ruge Mutahaba.
Ndio.
Clouds. Naona hadi kwenye habari za michezo habari za Ruge zimekuwa kubwa. Sasa nilikuwa kidogo nakumbuka waandishi wenyewe waga wanasema kwamba kwenye habari za michezo
Rudisha kidogo hivi gazeti lionekane pale.
yani wanasemaga wenyewe waandishi wa habari kwamba
Bado wananchi waoni. Usimuonyeshe mwani anakuona.
wananchi waone.
Ewa.
Sasa wenyewe wanasemaga na yuko wako wote hapa uzuri. Kwa mfano gazeti la Bingwa hili. Gazeti la Bingwa leo ndo kabisa unaona kwenye front page kabisa ile ya michezo kabisa.
Ndio.
Kama unavyojua ni gazeti la Bingwa kabisa. Limeandika habari daya zizima, mapokezi mwili wa Ruge. Msafara wake waacha acha kabisa, barabara ofisi za fungwa. Vipi, naomba niwaulize wanahabari leo. Chazi Abeli, nimeona mpaka kwenye Mwananchi hapa, Mwanaspoti, Championi, ni habari za Ruge. Vipi?
Labda nikwambie ni habari ambayo huwezi kuiacha. Kwanza, aliyekufa ni yuko katika industry ya media, alikuwa ni mkurugenzi wa vipindi katika na uzalishaji wa Clouds FM, Clouds Media.
Na uzalishaji. Yeah.
Alafu ukiangalia alikuwa ni mwanamichezo, ukiangalia alikuwa ni mwana burudani. Kwa hiyo ukija katika magazeti hasa ya sisi tunaoandika michezo na burudani, huwezi kuacha kumkava Ruge. Na ukiangalia si tu kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo nimevitaja, ni mtu ambaye alikuwa amesaidia vijana wengi kupata ajira kupitia burudani.
Kwa hiyo ni mtu ambaye huwezi kuacha kumkava. Amefanya vitu vingi, amefanya mambo mengi na amekuwa katika industry kwa muda mrefu. Na ni tu ukiachana na hayo, alikuwa ni mshauri mzuri sana hasa kwa vijana hao wanaochipukia. Kwa hiyo huwezi kuacha kumkava Ruge kutokana na mengi aliyoyafanya hapa nchini. Ukiangalia mechi za Simba na Yanga, walikuwa wanaenda vilabu vyetu kuomba udhamini pale wa matangazo. Ukiangalia kuna mechi zilikuwa zinatangazwa hapa za michuano ya kimataifa, wao ndio walikuwa wanasaidia kiasi kikubwa katika michezo. Kwa hiyo kama unavyosema, kila mtu anakuwa katika nafasi yake. Kama sisi waandishi tunapata kupitia nafasi yetu, na yeye vile vile alikuwa anafanya hivyo vitu.
Hebu hilo bingwa lionyeshe hapo nimuulize kitu Mwani. Mnasemaga
Bingwa, yani bingwa leo, bingwa leo ni habari ya Ruge. Yani Simba na Yanga kidogo leo zimekuwa
na Mwani mnasema hiyo front page bila kuweka story ya Simba ama na Yanga biashara huwa ngumu.
Na stori za Simba na Yanga zipo hizo hapo.
Ziko chini, ziko chini, ziko chini.
ziko chini.
Sawa, lakini zipo front.
Anyway, haiwezi kuathiri biashara leo kwa
Zipo front. Unapozungumzia front page, story yoyote inayokuwepo front page ni kubwa.
ndio kwenye kubwa hapo, kwenye kubwa yani.
Na ukiangalia story ya Ruge, sema tu imekaa juu, sio story kubwa. Ni story ya tatu. Sisi tumeenda na double B ya Simba na Yanga. Ndio hizo hapo chini.
Ni ndogo lakini yani niseme robo tatu
Aha.
Kwamba
ya gazeti ya story kubwa.
ni kwa sababu leo tumetumia picha za msiba wa Ruge.
Okay.
Aha, okay.
Ehe, ndio maana umeona hivyo, lakini still story za Simba na Yanga hatuwezi kuacha, ziko pale mbele.
Mwandema, unasemaje? Naona gazeti lenu na nyinyi limekava kabisa kwenye front page la pamoja mkuiweka kwenye michezo, lakini mmeiweka nafasi kubwa zaidi kuliko hata
Yeah, na nafikiri kama alivyotangulia kusema Amani Nyangasa kwamba unapomzungumzia Ruge unamzungumzia mtu ambaye alikuwa chanzo cha mafanikio ya watu wengi katika sekta za michezo na burudani. Kwa hiyo coverage hii ambayo anaipata sasa wakati huu ambapo amefariki ni kitu ambacho kinamstahili, na binafsi yangu nilitaraji Ahmed Ally angetupa dakika moja ya kumuomboleza kabla ya kuanza kipindi, lakini nimeshtuka kuona tumeenda moja kwa moja bila.
Tumuombea
Lakini ni mtu ambaye anastahili hicho kitu ambacho anafanyiwa sasa, na mapokezi aliyopata jana, mwili wake toka unatoka uwanja wa ndege unapita barabara tofauti mpaka unafika Alugaro Hospital, ni vitu ambavyo vinathibitisha namna gani alikuwa kipenzi cha watu.
Abel,
Coverage ya msiba wa Ruge kwenye magazeti, Charles Abel, mmetenda haki?
Mimi nadhani tumetenda haki.
mmetenda haki.
Ya, kwa sababu unajua kuna kitu kingine ambacho nilipenda nikiongezee. Kwa nini Ruge na kwa nini sio Simba na Yanga kwa kipindi hichi? Yaani kwenye mambo yanayofanya kitu kiwe habari, kuna kitu kinaitwa hadhi, prominence. Lakini pia kuna kitu kinaitwa timeline, muda. Simba na Yanga inawezekana zina hadhi kubwa kuliko Ruge, lakini uzito wa tukio sasa kwa
Ruge
Ndio.
kipindi hichi, unajua Yanga anacheza na Alliance.
Na Alliance.
Ni mechi kubwa, lakini haijawa na ukubwa huo kulinganisha na uzito wa tukio ambalo limetokea, kwa sababu mtu kama Ruge nadhani mengi ameshaelezea Damwani. Jana katika msafara wake kulikuwa na bodaboda zaidi ya 100 na wanakuambia bodaboda wenyewe ni kwa utashi wao wanaojua, wanakuambia alishawahi kutoa shilingi milioni 60 kwa chama. Kwa hiyo unaona jinsi gani huyu mtu alivyokuwa anagusa makundi tofauti tofauti ya Watanzania. Kwa hiyo ukiangalia makundi ambayo yameguswa na kifo cha Ruge ni mengi au ni idadi kubwa ya watu tofauti na hii tukio la Yanga, kwa sababu kwa mfano tukio Simba au Yanga zenyewe ni kuna kundi fulani tu la watu wa mpira, unajua yani watu wa mpira tu ndio wana, lakini ukiangalia huyu anagusa watu wa siasa, anagusa watu wa wanaharakati, anagusa watu wa michezo, kwa sababu alikuwa pia ni mjumbe wa kamati za shirikisho la mpira Tanzania, ashaye kuhudumu Simba. Kwa hiyo ina maana huyu anagusa kundi kubwa la watu kulinganisha hata uzito wa tukio la. Lakini pia na timeline, yani ili tukio ni kwa muda huu, hili ndio tukio ambalo limekuwa hot kulingana kuzidi.
kubwa.
Kwa hiyo ndio maana unaona magazeti yote yamekuja na
Turudi kwako Mwani. Sijasoma ndani habari yako ama habari yenu. Mmeelezea mchango wa Ruge kwenye michezo ama
Michezo?
Ni vitu ambavyo vilikuwa vinafanyika wiki nzima toka amefariki.
mmeandika?
Kwa hiyo hilo sina shaka limeandikwa si tu na Bingwa na magazeti yote.
Ndio.
Kwa hiyo tumeelezea mambo yake alikuwa anafanya kwa wasanii katika michezo. Kumbuka Ruge alikuwa ameingia hadi kwenye mabondia huko, sio tu soka na entertainment. Alikuwa anaandaa mapambano, alikuwa anadhamini. Kwa hiyo ni vitu vyote hivyo vilifanyika. Sasa jana ni siku ambayo ilikuwa special.
kwa kukava yale mapokezi yake.
Ndio.
Na si tu tunakava tu kwa sababu ni mtu fulani, akisha tayari yuko kwenye media industry, ni mtu wetu. Kwa hiyo tumechukua ile nafasi kukava tukio la jana tu, hayo mengine yalikava wiki nzima yamezungumzwa.
Nilisoma makala jana ya Ezekiel Kamwaga. Aliandika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook. Anasema kama Ruge angewekeza nguvu kwenye mpira wa miguu, anaamini kabisa Tanzania ingekuwa aidha ishashiriki AFCON ama hata kombe la dunia. Akiangalia ushawishi wa Ruge, uwezo wake mkubwa kwenye kutengeneza vitu. Kwa hiyo anaamini kama angetumia nguvu kwenye mpira wa miguu, tungekuwa tumeshafika mbali.
Ni kweli
Naposema Ruge ana mchango mkubwa kwenye michezo, kwenye mpira wa miguu, labda mngetufafanulia katika nyanja ipi?
Unajua kikubwa mpira ni mchezo mtambuka, yani au sio tu uwanjani. Kuna activities nyingi au shughuli nyingi ambazo zinahusiana na mpira. Mpira bila matangazo hauwezi ukaenda.
hawezi kwenda
Kuna kama hivyo alifanya promotion, mashabiki wanakwenda viwanjani, maana yake club au timu ya taifa iliingiza fedha. Fedha hizi ndio ambazo zinatumika kuwalipa wachezaji, kulipa posho kwa makocha na kuweka huduma.
posho
Lakini pengine kwa nini ya kuingia sana kwenye mpira?
Ndio.
Nadhani unajua ni kuna kundi fulani la watu wametengwa. Yani hawapo, yani unajua mpira wetu, yani lazima tuwe wa kweli kwamba mpira wa miguu barani Afrika kuna aina fulani ya watu ambao hawafungui milango ya mtu kuingia moja kwa moja kwenye mpira. Yani wanakutumia katika muda ambao wewe wao wanakuhitaji.
wanautaka ya.
Sasa
Ile football family.
yani wenyewe wanajiita wanafamilia wa mpira wa miguu. Kwa hiyo unakuta watu kama akina Ruge ambao wana mtazamo mpana, wana mtazamo wa kufika mbali, ambao wenyewe kubwa wanawaza maendeleo sana, kitu cha kwanza kuliko ubinafsi. Ni vigumu kuingia moja kwa moja.
Ndio.
Watatumika tu pale muda ambao wao wanahitajika. Kwamba labda tuna shughuli yetu bwana, tumtafute Ruge atupige promo, lakini baada ya hapo watu hawezi kumtafuta tena.
Haya bwana, tuhame hapo kwenye swala hilo la Ruge na magazeti ya michezo. Kingine hapo?
Nimeona kwamba kuna hii mechi ya Yanga na Alliance. Lakini moja jambo ambalo limejitokeza kubwa ni kuhusu mwamuzi wa Simba na Lipuli.
Ndio.
Kuna swala la Simba, mwamuzi Simba na Lipuli, au Mwananchi wamelizungumza sana. Lilikuwa na tatizo gani Chazi Abeli? Wiki hii naona mmelizungumza na gazeti lenu nafikiri la Mwananchi.
Nazungumzia Florentina Zablon.
Zablon.
Ni unajua media ni sehemu ya watu kupaza sauti zao. Kama kuna shida au hata kama kuna raha pia ni sehemu ya watu kuonesha hisia zao, kwa sababu media tunasema ni ipo kwa ajili ya kusaidia jamii. Sasa kama jamii ina malalamiko yake, media ndio inatakiwa, chombo cha habari ndio chenyewe kinatakiwa kitumike kama njia ya kuwasilisha malalamiko au kitu, hisia hizo za jamii. Shida kubwa ni kwamba watu wanahisi kuna aina fulani ya mgongano wa kimaslahi, kwa sababu waamuzi wale wale Florentina Zablon ambaye ni mwamuzi wa kati.
Tutarejea Charles Abel, hebu tukaungane na Crispin Malango Hauli kutoka mtaani, atuambie tu yupo mtaa gani na wanasemaje wananchi wa mitaa hiyo ambayo wanasoma magazeti asubuhi ya leo.
Ahmed Ali kutoka hapo studio pamoja na wahariri wa vyombo vya habari mbalimbali ambao uko nao hapo, na mimi moja kwa moja niko katika viunga vya maeneo ya Luhanga hapa Kigogo jijini Dar es Salaam, nikitazama katika kijiwe hapa kimojawapo cha magazeti ambapo mara nyingi huwa mashabiki wengi wanajaa ifikapo majira ya asubuhi, lakini mara hii bado wapo baadhi ya mashabiki, hasa wale wanaotazama kurasa za mwisho za magazeti mbalimbali ambayo hii leo yameweza kuchapisha vichwa mbalimbali vya magazeti.
Hatusikii. Ni kule tu akipandisha fedha.
Na kubwa tukiangalia, tukianza na gazeti ambalo liko karibu yangu hapa ni gazeti la Mwana Sport, linaonyesha kwamba walai tena hatuwaachi. Hizi ni tambo za Dar es Salaam Young Africans wakitamba kwamba kule Mwanza kule Alliance hawatoki. Ni moja ya vichwa vya habari ambavyo vimeweza kutawala katika maeneo mbalimbali ya magazeti. Na ukiangalia hapa Kagere Okwi wanatetemesha, yani washambuliaji hawa kutokana na kasi yao ya upachikaji mabao basi wanakuwa ni hatari mno. Na mara hii tusicheleweshe muda tuweze kuzungumza na baadhi ya wadau wa michezo, lakini pia wasomaji wa magazeti. Pengine jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Kibwaja.
Kibwaja, wewe kitu gani kimekuvutia katika kurasa za mwisho za magazeti haya? Kichwa gani kimekuvutia?
Mimi bwana, kilichonivutia bwana Makambo hapo, nikimwona Makambo roho yangu yote nasuzika.
Kwa hiyo una uhakika leo atafanya kitu kule Mwanza?
Sio leo, kuanzia leo kutoka alipokuja na mpaka atakapoondoka hapo, Makambo atabaki kuwa Makambo.
Labda kitu gani ambacho ulipenda ukione kwenye magazeti kurasa za mwisho hizi, wahariri wanakusikiliza hivi sasa, hujakiona wewe, ili safari ijayo mashabiki mvutio na magazeti yao?
Ukiona
Tunaenda sasa.
Sisi bwana, tunachokitaka mimi ninachokitaka ukweli wa vichwa vya habari. Sio kichwa cha habari kinazungumza su Makambo aenda Yanga afu kuja aenda Simba afu kuja kusoma ndani oh, kumbe anaenda Simba kucheza nayo. Hiyo ndio uongo ambao sisi hatutaki. Na mara nyingi ndivyo wanavyofanya. Kichwa cha habari kingine, ukiingia ndani mhariri katika vitu vingine tofauti.
Naam, wahariri hapo mlipo akina Mwani mnasikia wanasema mnaandika anakwenda Yanga, kumbe ndani tofauti wanachokutana nacho. Ndio maana kazungumza shabiki wa Yanga huyo, anasema Makambo aenda Simba, kumbe anaenda kupambana na Simba. Kwa hiyo mnamtisha katika lengo gani? Labda pengine mtamjibu mtazamaji huyu, pengine kitu gani ambacho unakiona kwa timu ya Yanga kuelekea katika ubingwa, wanaongoza bado ligi kuu?
Yanga bwana, sisi tuna uhakika wa 98% mpaka sasa hivi. Kasoro 2% ndio tunawapa wapinzani wetu. Yaani mimi nina uhakika 100% kwa uwezo wake. Kombe mwaka huu lazima lirudi tena Jangwani. Sisi tushazoea. Mwaka mmoja chukueni, mitatu sisi mtatuachia. Yaani liwalo na liwe.
Naam, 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 naam. Naam, naam. Naam. Yes, yes. Wapigie, pigie.
Zungumza na hao wasomaji ambao pia ni mashabiki wa mpira wa miguu. Mkandemba, kuna hili swala la shabiki hapa anasema mnaandika kingine alafu ndani kuna kitu kingine. Kitaalamu ina maana gani? Makambo aenda Simba, kumbe sio hivyo.
Hili jambo ambalo nafikiri ni jambo ambalo Bwana Kadembwa linazungumzwa sana hapa mara nyingi kwenye vipindi. Kuna habari unaweza kukuta kwamba wanasema Mo amaliza mchezo. Ukisoma ndani hamna hiyo inayofanana sasa na kichwa cha habari.
Uone imemalizaje mchezo.
Mahusiano. Unaielezeaje? Na maana unaona yule amezungumza yule mwandishi, yule msomaji, kwa sababu imekuwa ni kama ni jambo linalojirudia mara kwa mara.
Msomaji. Na ni jambo ambalo haliepukiki katika tasnia ya habari hususan ya printing media, kwa maana ya magazeti. Haiepukiki kuandika headline ambazo zinaweza zikazua ukakasi kwa msomaji, lakini lengo linakuwa ni kumvuta haweze kuona nini hasa ambacho kimeenda kuzungumzwa ndani ya ile headline. Kwa hiyo unaweza ukaona ameandika Mo amaliza mchezo, lakini ukienda kusoma ile story ukakuta tofauti na kile ambacho wewe ulikijenga kwenye kichwa chako kwamba amemaliza mchezo labda kwa kununua ile mechi au labda lakini lengo ni kuonyesha tu kwamba facility za wachezaji, kwa maana ya vitu ambavyo vinawawezesha kufanya vyema katika mechi fulani vimekamilika, kila kitu ndani na nje ya uwanja viko tayari kuelekea mechi fulani. Kwa hiyo wanaamini kwamba kwa haya ambayo yamefanyika, basi mafanikio, matokeo chanya yanaenda kupatikana kwenye mchezo huu. Kwa hiyo unapozungumza Mo amaliza mchezo, mtu asiende straight yeye akafikiri kwamba kwa namna ambayo yeye anadhani kwamba labda, lakini ni vitu ambavyo haviepukiki na sidhani kama vinaweza vikawa rahisi kuwekwa kando kwenye tasnia ya uandishi.
Yaani hatuachi kwa lugha nyepesi, au sio bwana?
Mwani unasemaje?
Siko mbali sana na Mkandemba, na nafikiri hili swala tulikuwa tunalizungumzia katika vipindi vilivyopita, tumezungumza sana Jabiri. Na leo Mkandemba ameleta kitu kipi ambacho nakiwekea mkazo kwamba mara nyingi wasomaji wetu wanakuwa headline wanavyoitafsiri wao kwa mambo yao wanayoyajua, wanataka iwe vile, lakini kumbe utakuta mwandishi anakuwa na maana tofauti. Kwa hiyo hivi vitu ni kwamba sometimes kweli utakuta wengine wanakengeuka, lakini sometimes vile wewe unavyotaka haiwi, ndio pale inapokuwa inaleta kidogo mushkeli.
Okay. Chazi Abel unaizungumziaje hiyo? Manake naona msomaji leo kaifikisha vile vile kama ilivyo, kavu kavu.
Tena akiwa amekasirika.
Unajua sasa
Kikubwa, unajua kikubwa uandishi ni sanaa.
Yeah.
Namna ya kucheza na maneno na namna ya kucheza na lugha. Umeona? Sasa wakati mwingine kama anavyosema Damwani, unakuta mtu Yeye anaingia na hisia zake kichwani, yani kwamba anataka kitu kiwe hivi, lakini moja ya sifa za headline ni kuwa shock. Yani lazima imshtue mtu, yani mtu lazima kwa sababu pamoja na mambo mengine yote hii ni biashara, kwa sababu yani
Imshtue mtu, imvutie.
Ndio.
umeona print uchapaji wa magazeti ni gharama, usijui kununua hizi kopi yani kila kitu ni gharama, hakuna kitu ambacho ni bure kwenye media. Kwa hiyo
Kwa hiyo lazima umshawishi kwa headline.
ni lazima umtengeneze mtu mazingira ya shock.
Sawa. Tu hapo hapo Chazabe tu
Labda ngoja Ahmed, kabla hujaendelea nikupe mfano mmoja. Wiki iliyopita Azam amefanya sinema zetu.
Ndio.
Wale watoto wakaja na msemo wa Kamwene. Umeuona ulivyoshika kasi.
Ndio, ndio.
Na hata kwenye magazeti umetumika.
Ndio.
Lakini Kamwene haikuhusiana na mpira.
Ndio.
Ilikuwa ni kwa ajili ya sinema zetu. Lakini umeona tulivyoichukua tukaitumia kwenye magazeti.
Na wala Kamwene ilikuwa neno jipya.
Halikuwa neno jipya, lakini kwa sababu kwa wakati ule
Na ndo hili hapa, ndo hili ambalo lilitumika kwenye, nilikuwa nakuja kwa Mbembo hapo. Kwamba ndo neno umelitumia kwenye nani? Kwenye gazeti.
magazeti mengi na Lipuli.
Hii baada ni mechi ya Simba na Lipuli.
Lakini umeona sasa ilikuwa ni sinema zetu. Simba imeenda imecheza na Lipuli, watu wakaunganisha. Kiangalia dimba
Inaongeza nini? Inaongeza nini ile kutumia neno Kamwene?
kwamba mauzo watu lazima ile Kamwene, kwa sababu ni msemo ambao ulisemwa, watu lazima watataka kusema na watoto wale wadogo.
Na ulisemwa na watoto.
Kwa
Mliwaza nini Mkandemba kutumia neno Kamwene kwenye headline?
Ya kikubwa kilichofikiriwa na kilichotazamwa ni namna neno lenyewe lilivyo kwenye chati za juu, lilivyo midomoni mwa watu.
na watu.
Sasa linapokuwa midomoni mwa watu linakuwa linaleta mvuto fulani katika matumizi, hususan yale ambayo yanakuwa ya kibiashara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kili trend sana, Kamwene Kamwene Kamwene. Sasa ilivyokuja kutokea sasa Simba anaifunga Lipuli ambayo ni ya Iringa ambako Kamwene ndiko inakotokea, ikawa ni same.
Simba inacheza kule kule kwenye asili ya Kamwene.
Kwa hiyo mkatelezea hapo hapo.
Na ukiangalia kituo kinachofuata ni msemo wa mwendo kasi ule, lakini umeona ulivyotumika.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Kulikuwa mwamuzi.
Haya, Chazabe, turejee kwenye swala la mwamuzi wa mechi.
Kwa hiyo
Mwananchi ni ile hapa gazeti ndio ambalo mlilizungumzia, lilikuwa
ni wasiwasi ambao uliibuka kwa sababu ni nadra sana.
la leo.
Yani ni nadra kutokea kwamba timu mechi moja yani inakutanisha timu mbili ndani ya season moja kuchezeshwa na waamuzi wale wale. Florentina Zabron alichezesha mechi hapa Dar es Salaam ya Lipuli na Simba, na msaidizi namba 1 alikuwa ni Charles Simon.
Ndio.
Na wao tena wakaja kuchezesha katika mechi ya marudiano. Kwa hiyo kuna maswali ambayo yaliibuka kwamba ni kwa nini imekuwa hivi, na ukizingatia ligi na waamuzi zaidi ya 40, zaidi ya 50, kwa nini hawa na kwa nini kwa mechi hii?
Ndio.
Kwa hiyo kuna upande unaamini kwamba labda pengine kulikuwa na aina fulani ya mbinu ya mpangaji wa matokeo.
Ya upangaji matokeo.
Sasa ni kuna wakati mwingine story kama hizi zinapoandikwa labda tunahitaji kupata, yani kuwapa watu kuwaondoa katika ule ukakasi. Na ukiangalia hapo ametafutwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ambaye ametoa majibu yanaonekana yamemaliza ile sintofahamu ya watu. Na ukiangalia hata katika gazeti la leo, mwamuzi ambaye anakwenda kuchezesha mechi ya Stars na Uganda
Yeah.
Ndio.
ndio huyu ambaye alichezesha mechi ya kwanza pale Kampala. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tukio limekuja katika kipindi ambacho kama sasa, yani kwamba CAF nao wameamua kama kutoa jibu la ziada kwa watu ambao walikuwa
Ni kitu ambacho kinajitokeza,
Kwa hiyo manake imeisha hiyo kutokana na CAF, maana nimeona CAF nao wameleta mwamuzi yule yule aliochezesha Tanzania na Uganda kuqualify
yani kwamba ni vitu vya kawaida yule yule kutoka Gabon.
Kwa hiyo maana yake ni jambo la kawaida.
AFCON.
Ni jambo la kawaida.
Waamuzi.
Linawezekana.
linatokea.
Lakini sasa kinachokuja, yani mara nyingi kinachokuja kuleta shida ni iwapo kunakuwa na aina fulani ya maamuzi yanaonekana kwamba yanazua
Ndio.
Yanaibeba simu.
sintofahamu. Kwa mfano, kulikuwa na mchezo kati ya Mtibwa na KMC wa kombe la FA.
Ndio.
Mwamuzi alikuwa ni mwanamama yule Jonesia Rukyaa.
Jonesia Rukyaa.
Yeah.
Kuna vitu fulani vilitokea ambavyo Mtibwa alionekana kutoridhishwa navyo kwa sababu mchezaji alifanya mistake, lakini mwamuzi akaenda kama anamprovoke mchezaji, kitu ambacho kimekuwa kinajadiliwa kwenye mitandao.
Ndio.
Lakini mwamuzi huyu huyu Mtibwa wao tayari kulishatokea mechi nyingine ambayo alichezesha yeye, kulitokea na kadi nyekundu ambayo ilikuwa.
Na sintofahamu kama hizo.
Kwa hiyo ina maana tayari controversy kama hii inavyoibuka, na hata mwenyekiti wa kamati ya waamuzi alitolewa ufafanuzi akasema, kwa mfano kwa hili lililotokea, ukilinganisha ile situation ya kipindi kile na sasa hivi, huyu mwamuzi ni vigumu tena kuchezesha mechi zinazohusu Mtibwa kwa sababu aina ya matukio yanayotokea na akiwa anachezesha yeye yanaanza kutia wasiwasi na yote yanakuwa hayako on favor ya Mtibwa.
Ya Mtibwa. Pamoja na Ghana Mtibwa alikuwa na deserve kupata wao katika hayo maamuzi, sio?
Yeah.
Yeah, okay.
Haya bana. Tukihama hapo, Mwananchi la jana Ina taarifa umbali janga jipya ligi kuu.
Nililiona ofisini ile gazeti. Nilifurahishwa, lakini nilifurahishwa sana na analysis.
Umbali janga jipya ligi kuu.
Walifanya analysis nzuri sana kiukweli, na wameweka na ramani ya Tanzania kama ilivyo. Pamoja kidogo labda ilikuwa na makosa, lakini ndio hivyo ilivyo. Wao walichokuwa wanataka kutuonyesha ni jinsi timu zitavyokuwa zinasafiri umbali kugombania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mechi zilizobaki.
Kwa mtazamo wangu mimi naona kama wamechelewa.
Wamechelewa? Hapana, hawajachelewa.
Kwa sababu haijaanza leo hii ligi na huo umbali
Mimi nawatetea, lakini wao walichofanya kikubwa ambacho walikiweka hapa, ambacho nilikiangalia, hawakuweka, waliziangalia timu tatu za juu ambazo zote bado unazipa nafasi ya ubingwa.
ndio
Maanake sio kwamba Azam unaweza kuiondoa kwenye ubingwa bado.
ndio
Ingekuwa labda ile mechi ya timu 22 ile 20 ngapi 26, saizi unasema Azam hawezi kuwa mabingwa, lakini mechi bado zipo nyingi. Wana mechi 13, 12, sio?
ndio
Kwa hiyo Azam ipo kwenye ubingwa. Kwa hiyo wao walichofanya hawakuchukua ligi nzima za timu zote. Wao wamechukua zile timu ambazo zinagombea ubingwa, ziko kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kombe, ndio walizoweka.
sawa.
Ndio maana wameweka Azam, Yanga na Simba.
Mhm.
Kuna kitu nataka niwakumbushe hapo, raha ya uandishi kidogo.
Ndio
Kwanza niwapongeze Mwananchi kwa kufanya hiyo story.
Mwananchi.
Yeah, wamefanya story nzuri sana.
sawa.
Ni story nzuri kwa sababu ukiangalia huo umbali, kumbuka ligi haina mdhamini.
Ndio.
Cha kwanza. Pili, kuna timu ambazo hazina wadhamini. Sasa unaweza ukapata picha kwenda hizo pointi zilizotajwa hapo zinafikaje.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana ya umbali, janga jipya ligi kuu.
Yani sio kama ilipaswa kuandikwa mwanzoni mwa ligi.
Hapana, tunavyoendelea ndio inanoga.
Mwanzoni mwa ligi, labda mwanzoni mwa ligi
Mwanzoni mwa ligi tulikuwa tuna expect mdhamini atatokea.
Ndio, ndio.
Lakini tumeshafika katikati na tunaelekea ukingoni, mdhamini hakuna. Kwa ndio vistori vya kunogesha kwenye ligi.
Okay.
Pili, napenda niwapongeze kwa tumezoea kuweka mapicha picha, wamekuja na mchoro amazing kabisa wa ramani ya Tanzania.
Wa ramani ya Tanzania.
Unajua sometimes sio lazima uweke tu mapicha sijui nani karuka hapo kafanya nini, hapana. Umeona mchoro uliokuja hapo ni wa ramani ukionyesha.
Wa ramani ya Tanzania.
Kwa hiyo unaona ubunifu uliokuwepo. Hiyo ndio raha sasa ya uandishi.
Labda kwa kuongezea hapo Ahmed kwamba kwa nini muda huu tumekuja na habari hiyo.
Ndio. Yep.
Kwa mfano yani ukiangalia sasa hivi vita ya ubingwa Simba, kwa mfano Simba na viporo. Viporo takriban 7 sasa hivi, vitano au vitano nadhani. Sasa Simba ndio timu ambayo tunaamini ina hali nzuri kiuchumi.
Ndio.
Inaweza kutumia usafiri wa ndege. Kwamba anacheza mechi Shinyanga, anaweza akakwea pipa hadi Mwanza, akatembea kilomita 80 akafika Shinyanga. Lakini ana mechi Lipuli. Atatoka Dar es Salaam, uwezo kutoka Dar es Salaam na ndege kwenda Iringa. Ukishamaliza Iringa unakwenda Shinyanga. Manake tayari kwa Simba ni janga, kwa sababu uwezo kupata ndege kutoka Iringa kwenda Shinyanga.
Kuna Shinyanga.
Lazima utumie basi. Na umeona hata Patrick kocha analalamika kwamba ametembea takriban masaa 10 kutoka Iringa mpaka Singida ambako alipumzika. Yaani ikabidi mpaka uongozi ukaamuru kwamba tupumzike hapa. Yaani tusiende na safari ndefu kwa sababu wachezaji watafanya nini?
Watachoka.
Watachoka.
Kwa hiyo wakati mwingine inawezekana ndani ya kipindi hicho kuna timu inajimudu, lakini kwa mazingira ya jiografia ya Tanzania na huo umbali inawezekana bado ikaathirika vile vile.
Okay.
Lakini pia kuna mtu kwa mfano unaona kama let's say labda Yanga labda bajeti yake mwaka huu sio kubwa na kulinganisha na Simba, lakini labda yeye ananufaika kwamba wakati Simba anasafiri kutoka Iringa mpaka Shinyanga, yeye labda Yanga ana mchezo Morogoro au labda ana mchezo Dar es Salaam au labda ndo kama hivyo Mwanza. Anatoka tu Dar anapanda ndege anaenda Mwanza.
Aina Mwanza.
Kwa hiyo ina maana hapa kuna mmoja anaathirika japo ana hela, lakini kuna mwingine ananufaika japo hana hela.
Ana hela.
So, pamoja nilisoma hii habari jana kwa utulivu, lakini solution ya hili ni nini? Yani solution ya kuweza kwa sababu mimi binafsi naamini kila siku naamini na ndio msimamo wangu huo kwamba kama tunakosa ratiba nzuri hatuwezi kuwa na ligi nzuri. Mimi naamini hivyo.
Ndio. Ndio.
Ndio ninavyoamini hivyo siku zote, na ndio moja ya ugomvi wangu kwamba wa kung'ang'ania kwamba kwa nini tunashindwa kupanga ratiba nzuri. Sasa naomba nikuulizeni nyinyi waandishi wa michezo, solution ya hii kama unaosema Chaziabe hizo ni nini?
Mimi binafsi jambo la kwanza la msingi ni ukweli au tusema kusimamia, yani tuseme nini, kusimamia kile ambacho kimepangwa. Unajua shida kubwa ya mpira wa Tanzania hakuna uadilifu.
Ndio.
Yaani timu ina mchezo Dar es Salaam, au labda ina mchezo kituo fulani, inakwenda kwenye kwa wahusika, bwana tunaomba mechi hii bwana tusicheze, tucheze mechi fulani. Lakini hao ndio wenyewe wamepanga hiyo ratiba. Kwa sababu yale uungwana, sijui tuseme ni wanataka kuleta, tunasema nini? Wana kauli yao moja tunapenda sana kuitumia, busara.
Ushikaji.
Busara. Yaani busara itumike, lakini hawajui kwamba madhara hichi kitu yanakuja kutokea baadaye.
Baadaye
Kwa mfano, kuna mchezo ambao Yanga alicheza Kanda ya Ziwa, akarudi kucheza Dar es Salaam, yani akarudi Dar. Yani mechi iliyofuata anatakiwa acheze Tanga. Maana yake alikuwa ni kuunganisha tu kutoka Shinyanga unakwenda Tanga, ili baadaye mzunguko wa pili, kwa maana kwamba mzunguko yani uje kucheza Dar es Salaam. Yani ile timu ya Shinyanga itakufuata Dar es Salaam, ile timu ya Tanga itakufuata Dar es Salaam.
Tata.
Dar es Salaam.
Lakini Yanga wenyewe waliomba, bwana tunaomba mechi yetu hii ambayo tutacheza Tanga tuje kucheza Dar es Salaam. Lakini wakati huo huo tayari walishacheza mechi 6 Dar es Salaam nyumbani. Maana yake mzunguko wa pili kwa vyovyote utalazimika kwenda ugenini.
Utatoka.
Na hujui sasa ratiba yake itakuwaje. Unacheza Mbeya, ukitoka Mbeya itabidi tena uende Tanga kwa sababu hawezi tena wale kurudi tena Dar kucheza mechi mbili Dar es Salaam. Lakini kama wasimamizi, bwana sisi tumeshakupanga utacheza Mwanza, kutoka Mwanza utarudi Dar es Salaam, ni yani tusimamie kile kile ambacho kimepangwa.
Tena ligi ya msimu huu nafikiri ndo imeongoza kwa kuombaomba.
kwa haya mambo ya kishikaji.
Pangua pangua nyingi.
Maana ni mambo ya kishikaji.
Nakuja kwako, sianze twende kwako. Cheze Beli tumemsikiza amezungumza kwamba moja tatizo linalosababisha haya ni uadilifu. Kwa hiyo solution ya kwanza wanaosimamia haya wawe waadilifu. Na wewe?
Mimi si tofautiani sana na Abel kwa sababu ukiangalia kikubwa kweli kinachoharibu huku ni kuharibu ligi yetu ni hivi vitu vya ushikaji. Kuna mechi ya nakumbuka msimu uliopita waliombana wenyewe kwamba hii mechi tunaomba ichezwe huku. Matokeo yake ile mechi haikuwa na records. Na wachezaji walipewa kadi, ikaja ikatusumbua sana hapa kwenye kutafuta data. Unajua sisi tunavyoandika ni lazima tuwe na exactly data kwamba mchezaji fulani alipewa kadi mechi fulani, ili tukija kwamba yule mchezaji ana mechi tatu afu kapangwa, ndo haya tunayaibua kwamba huyu mchezaji ana kadi.
Ndio.
Unaona? Sasa hivi vitu vya kishikaji shikaji vinakuwa wale watu wanakuwa hawajaandaliwa. Mfano yuko Mwanza unasema kwamba bwana, hii mechi naomba tu kwa sababu alikuwa aje Dar, niache nicheze Mwanza. Wameandaa waamuzi wa kwenda Mwanza kwa wakati huo. Wameandaa wale watu wa data, makamishna.
Makamishina wale
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinakuja baadaye vinaharibu. Sasa na siku hizi kumekuwa kuna kitu kinaongoza kibaya sana cha kukosa hizi data. Zamani nakumbuka uongozi wa Tenga alimweka mtu anaitwa Sadi Kawemba. Kama mnamkumbuka, alikuwa anakusanya sana data. Yaani mimi nilikuwa nikitaka, mara nyingi nilikuwa nafanya stories za data. Kwa hiyo nilikuwa nikitaka kwenda kuona kwamba ligi sasa hivi inakaribia kwenda mwishoni. Naenda kwa bwana Sadi, Sadi, naomba kadi za njano na nyekundu.
Ndio.
Kwamba hapa nataka kabisa na timu gani ilikuwa haina nidhamu. Naanza kuiainisha, naomba kitu fulani, naomba kitu fulani. Kwa hiyo nilikuwa navipata kwa wakati, ila sasa hivi kuna ugumu.
Nakumbuka wakati Tenga aliweka sheria kwamba kamisa wa mchezo nafikiri ni masaa 12 baada ya mechi lazima awe ametoa ripoti.
Yes, upeleke ripoti. Yeah.
Nakumbuka aliweka, na kuna kamisa kipindi chake alikuwa anaondolewa kabisa.
Ilitusaidia sana, tulikuwa tuna nani sana.
Ripoti.
Na hii inasaidia, yani unajua kuna vitu fulani vinaondoa hata utata.
Inasaidia mno.
Kwa mfano, kuna hizi tuzo za mwisho wa mwaka wa msimu.
Ndio.
Tunasema kuna timu yenye nidhamu. Automatically tuzo ya timu yenye nidhamu ni ile ambayo haijapata kadi nyingi.
Kadi nyingi.
Ndio.
Lakini unapofanya siri, maana yake kuna wakati unaweza ukampa mtu ambaye hastahili.
Sio, hafai, hastahili.
Lakini ukiweka hadharani watu wanatunza tu zile takwimu.
Yes.
Mwisho wa msimu hata ukizitangaza bwana timu hizi tatu zinawania tuzo ya timu yenye nidhamu, watu wanarudi kwenye data zao.
Kipindi hicho mimi reporter.
Bwana huyu hafai kwa sababu ana kadi nyingi kuliko huyu, mbona huyu hamjamuweka?
Lakini hao waandika data na wenyewe wako makini kiasi gani? Nataka kutoa mfano mmoja. Salim Aye wa Mwadui anaandikwa ana goli 12 wakati ana 13.
Na kati ya 13. Yes.
Ripoti ya mwamuzi na ripoti ya kamisa zinaonyesha hilo goli ambalo linampa Salim kwa goli la 13, kwa maana kwenye mechi ya Yanga na Mwadui kapewa mchezaji mwingine. Sijui umeelewa eh?
Mechi ambayo ilionyeshwa na kwenye TV.
Mechi ambayo ilionyeshwa na goli amefunga Aye, tena hakukuwa na collision.
Kwamba kuna mtu aligusa au
Basi hayo ni
Ilikuwa ni
Sasa Ahmed, yani Mwani ikoje?
makosa ya kutokuwa na watu makini.
Kwa nini sasa hivi anahesabika na mabao 13? Kwa sababu watu ligi tumeiona na tumeona amefunga Salimu yeye bwana, hili goli sio la huyu, hili goli ni la huyu.
La huyu.
Lakini kama ingekuwa ni inafanyika kwa siri.
Lakini ripoti ya mwamuzi ambayo ndio ya mwisho ina goli inaonyesha hiyo mechi hakufunga. Kwa hiyo data za TFF Zinasema ana goli 12.
Ndio maana nilikuwa namwambia Mwani kwamba kipindi kile nakumbuka alichokumbusha Mwani kipindi cha Tenga kwamba kamisa kama hivyo uwaga unakuta anapewa adhabu kwamba hatakiwi kucheza.
Basi.
Kabisa.
Anapoteza
Na anapoteza sifa.
Kwa hiyo kama ligi ikiisha leo, aye sio mfungaji bora.
Mimi
Ndio amefungana na
Maana kwenye
nakumbuka wakati Msuva anachukua, Msuva
Akbere.
Ufungaji bora.
anagongana na Abdurahmani Musa. Kile kiatu kilikuwa achukua Abdurahmani Musa.
Kweli, lakini
Kuna goli moja alipewa. Yaani na mtu wa upande wake, yani kwenye timu yake anapigiwa simu siku hiyo, bwana goli kafunga Abdurahmani Musa, lakini mwisho wa siku watu kulikuwa na waandishi kwenye ile mechi, watu wameona kwenye TV, watu wakamwambia bwana hapana, ili goli hajafunga Abdurahmani Musa, kafunga mtu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo pale ndio ilimsaidia Msuva, lakini vinginevyo kama yani ndio nasemaje, kipindi walilingana mabao.
nakumbuka walipewa zawadi sawa. Kwa hiyo walimnyima sifa Msuva.
Yani hujaelewa. Yani ile kama lile goli lingekubaliwa, ina maana Abdurahmani Musa angekuwa juu ya Msuva.
yeah.
Okay.
Lakini kutokana na watu walikosoa, bwana ile goli hajafunga huyu.
Walihoja.
Wakawa wamefungana.
Yaani ndio ikawa imetoa msaada. Kwa hiyo hivi vitu vikiwa vinawekwa wazi ndio
Ndio.
Na ndio maana sasa tunasema tunarudi kwamba lazima wawe na watu competent kwenye hivi vitu, na
tunasaidiana humo humo.
Ndio.
waamuzi pia wawe wanapewa waamuzi au wao makamisa au wao wanaochukua hizi record wawe kama hafai wamuondoe, kwa sababu kama hivi unaleta utata.
yaani mwamuzi na kamisa wanatofautiana kwenye mchezo ulioonyeshwa kwenye TV.
Hivi inawezekana vipi?
Yes.
Lakini
Alafu inawezekana vipi
Okay.
Haya ndio madudu kwenye soka letu.
wao inawezekana vipi wao wawili wote wakakosea?
Wote kosea.
Inawezekana vipi? Yaani kinachoonekana ni kwamba ile ripoti ni moja divide by 2.
Mwanemba, unafikiri solution ya haya kuyamaliza haya ambayo yameanzia kwenye gazeti la Mwananchi la siku ya Ijumaa Machi 1 ni nini kuyamaliza haya?
Nafikiri kama alivyotangulia kusema Chazabe kwamba kikubwa ratiba inavyotoka, bodi ya ligi, shirikisho la soka wanapaswa kuzingatia kalenda za matukio mengine ya kimichezo yanayotokea ndani ya nchi, yale yanayohusisha timu za taifa na yanayohusisha klabu pia.
Ndio.
Sasa unapotoa kalenda inayozingatia matukio hayo, maana yake hakutokuwa na uwezekano wa mpandano wa matukio kiasi kwamba ukalazimika kuahirisha mechi fulani za ligi au mechi fulani za kombe la FA ili kuipa timu ya taifa ama klabu nafasi fulani ya kushiriki mashindano ya klabu ama ya mataifa barani Afrika. Kwa hiyo muhimu ni kusimamia katika kalenda halisi ambayo itazingatia matukio mengine. Lakini mwisho wa siku kwamba shirikisho na bodi vimekuwa ni friendly zaidi na timu, kwa sababu kama tulivyoona Zamunda hapa aliomba mechi zangu nahamisha hapa na yeah.
Hiyo ndio nataka, yani hiyo ndio nimenisha. Mara uwanja utakuwa Sheikh Abedi, mara uwanja uko Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam.
Acha Abedi, mbona unasikitika sasa?
Na kuongezea hapo hapo,
Kwa hiyo vile ni vitu vile,
Mambo ya kishikaji.
aliomba mechi yake na Azam ya jana icheze saa 8 mchana.
unaona.
Akakataliwa bila sababu yote ya msingi.
Bwana Zamunda kiboko.
Kwa hiyo hivyo vitu ili kuondoa hiyo hali ni lazima hivi vitu vidhibitiwe. Visivyodhibitiwa hivi vitu kimsingi bado tutaendelea kuendelea na kuendelea kudumaa.
Hebu mimi naomba kaza kidogo, maana Benda ameleta hoja moja nzuri sana. Hivi inatokeaje timu moja kwenye ligi kuu ina viwanja vitatu vya ligi kwenye msimu mmoja pa nyumbani?
Vya nyumbani.
Chazi Abel inaanza kwako. Maana nayo hii kitu. Lakini nashangaa waandishi hamuizungumzi kabisa. Ni mnazungumza mkiwa hapa studio.
Labda mimi nahisi yaani labda lakini pia labda pengine hawakuona tu.
Kuna mambo mengine raha kuyazungumza kwa mdomo.
Yaani unajua hivi vitu yaani vinaandikwa kiasi ambacho ni mpaka wakati mwingine unaona yani unashindwa kuelewa kwamba watu ni kwamba wana yani au labda wanakueje.
Hawasomi au hawataki.
Sababu kama kuna kipindi nakumbuka mchezo ulikuwa ni biashara aje kucheza Dar es Salaam na Simba. Lakini kaahirishwa tu ili kumpa Simba nafasi ya kujiandaa kucheza na Yanga. Yaani timu moja inaahirishwa ili kuipa nafasi timu nyingine kujiandaa na mechi ya timu nyingine ambayo ipo katika ligi hiyo hiyo.
Na pointi ni zile tatu. Bwana nisaidieni, jana Azam kacheza na African Lyon na kashinda, lakini Nipashe la leo sioni taarifa yake. Kuna habari ya kwanza ya Yanga yasema Alliance watatutambua. Habari nyingine ni Aussems awataka stendi wajipange.
Labda ipo ndani.
Adepo nani? Hapa nje.
Angalia ndani.
Ngoja nikwambie, hawa wana excuse yao moja wote hao unavyoona waandishi habari. Wanasema wanasikitishwa sana na Azam. Labda leo wataeleza vizuri kwamba zamani Azam tayari wao ilikuwa tayari ni lead story ukiandika Azam.
Kweli.
Yaani inauza.
Ndio. Yeah.
Lakini wanasema miaka kama mitatu hii miwili sasa hivi minne Azam imewaangusha sana.
Imeyumba.
Yeah.
Yaani kama zamani Mbeya City walikuwa wakiandika Mbeya City gazeti linaenda.
Sawa.
Lakini wanasema toka nayo Mbeya City imenani. Yaani timu mbili wanasema hawa zimewaangusha, Azam na Mbeya City. Lakini walikuwa tayari washaanza kupata biashara kwenye hizo timu.
Labda ndio maana unaona hata mimi mwenyewe naangalia leo Mwananchi hakuna matokeo ya ligi kuu ya jana ya hiyo mechi unaosema hamna. Nimeangalia.
Ni kweli.
Yanga hesabu kali Mwanza, CAF yamleta mwamuzi.
Ya Sabukari Mwanza, Kafa ameleta maamuzi ule ule wa Uganda. Yaani hakuna habari. Hata mwana sport, hata bingwa pamoja na kubingwa kukava habari nyingi ya msiba, lakini na Simba na Yanga, lakini matokeo ya ligi kuu ya jana siyaoni. Stand United waendesha Simba kwa babu. Waendea Simba kwa babu. Hamna mechi ya Azam.
Ni kweli Azam imepoteza mvuto. Zamani wakati plani ya gazeti unapanga, Azam iko kwenye peak. Huwezi kuacha kuizungumza Azam.
Ndio.
Huwezi, kwa sababu ilikuwa ni timu moja ambayo tulikuwa tunasema inaweza ikaleta mapinduzi katika kuwa na doto hizi.
Hapo hapo utaendelea hapo hapo. Wakati fulani miaka miwili mitatu nyuma hivi Simba ilikuwa inamaliza ligi nafasi ya 3 ya 4.
Yes.
Na yenyewe vipi mlikuwa hamuiandiki front kwa sababu imepotea Simba.
Ndio nilikuwa naelekea huko. Nani? Si Azam.
Simba.
Kuna msimu ilimaliza nafasi ya 4.
Yaani kuna kipindi Yanga anakuwa labda bingwa, namba 2 Azam, namba 3 Mbeya City, namba 4 Simba.
Namba 3 akaja Mbeya City. Simba.
Ndio maana anakuambiaje, timu inapopoteza ladha, inapopoteza mvuto, haikusaidii.
Ndio.
Kama sasa Azam ilivyo, Azam imepoteza mvuto, Azam imeyumba. Kwa hiyo kuiweka mbele Azam, ndio maana hata mechi ya jana watu wameona shida kuisubiri. Umeona? Kwa hiyo Azam ikifanya vizuri itarudi kwenye nafasi yake kwenye magazeti. Na ndio maana nikawa nakwambia katika plani ya gazeti tulivyokuwa tukifanya zamani kwamba kesho jamani tuko kwenye kikao Azam, yani lazima tutafute story ya Azam. Kama hatuna, anatoka mwandishi.
Kwenda Chamazi
Sio atafanya njia yoyote. Aende Chamazi, apige simu kwa wakati huo kama ni late, aende wapi kwenye ofisi.
au aende Tazara kwenye ofisi.
Lakini ni mradi story ya Azam ifanyeje?
Lakini Azam ina watu wanauza, wana ngoma, wana Chirwa, ni tayari prominent.
Iwepo. Ngoma huyu sio yule aliyokuwa nani. Ni prominent tu, lakini sasa kama hawafanyi kazi. Hey,
Labda Ahmed, cha kuongeza hapo ni kwamba Azam kama Azam sio kwamba haina watu ndani ya Azam ambao wanauza, ila brand ya Azam ndio imeyumba.
imeyumba.
Sasa ukija kuangalia
Kwenye mpira lakini
Kwenye mpira.
Kwenye mpira tuzungumzie kwenye biashara.
Utangaza tunaendelea
brand ya Azam FC, labda tuainishe hivyo kwamba brand ya Azam FC
Tuseme Azam FC. Yeah.
kwenye
ndio imeyumba, kwa maana kwamba unaweza ukawa na Obrey Chirwa, unaweza ukawa na Donald Ngoma,
ngoma
Ngoma
sawa, akina Tafaza Kutinyu professional ambao wapo kwenye level ya juu, wamecheza kwa kiwango cha juu katika klabu zetu hapa nchini.
Ndio.
Kwa hiyo bado hawa wanakuwa wamefichwa nyuma ya kivuli cha mdororo wa ile brand ya Azam FC ambayo ni katika kipindi cha miaka miwili.
Okay.
Nafikiri kuna mambo ambayo yameendelea mengi ambayo yanaeleweka, lakini kama alivyotangulia kusema Mwani, mimi nakumbuka miaka 4 iliyopita wakati tukikaa kwenye zile editorial meeting, una brief story ambazo zitakuwepo kwenye gazeti kama hujataja Azam,
Ndio. Vikao vya roho mbaya hivi.
unaenda kutafuta.
mpaka mhariri mtendaji anakuuliza wewe mhariri wa sports kwamba imekuwaje hakuna story inayohusiana na Azam?
Yes.
Ndio.
Kwa nini hatuna story inayohusiana na Azam? Kikao kinaendelea, mhariri wa sports anambrief mwandishi, tafuta story ABC inayohusiana na Azam.
Tena unatolewa kwenye kikao.
Unatolewa ili utafute ile story na kweli inakwenda.
Mimi niko tofauti nao.
Lakini sasa hivi hali imekwenda, imefika kipindi Azam imeyumba, mdororo umeingia, brand imetikiswa, basi imefika kipindi Azam sasa
Hivi hapo ndo napompendea Belo.
Mnaachana na
imekuwa ya kawaida kama ilivyokuwa Mbeya City.
Yeah.
Lakini nakumbuka Mbeya City ilikuwa level ya juu na ilikuwa inaandikika na inasomeka sana.
Haya, twende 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 baba.
Chaziabel, unasemaje kabla hatujaondoka?
Mimi niko tofauti.
Okay.
Kwa nini tofauti yako ni kwamba kwa nini jana hamjaandika leo matokeo ya Azam?
Na napingana nao kwa sababu
tutarejea hapo kwa Chazabel na twende Antalya sasa Uturuki, tukaungane na Philip Cyprian. Philip, tueleze hali ikoje huko Uturuki?
Asante sana wanakurasa. Hapa leo hii tupo katika mji wa Antalya hapa Uturuki, na kama ambavyo unaweza kuona hali ya hewa ni ya baridi sana hapa, na tumekuja mahususi kwa ajili ya timu ya taifa ya chini ya umri wa miaka 17 ambayo ina mashindano maalum kabla ya kwenda katika mashindano yale AFCON hapo itafanyika nchini mwetu hapo. Lakini Mwani, nilijaribu kusema ninaanzaje katika kurasa, lakini jana nimeona katika kurasa yako ya Facebook Mwani pamoja na Jabiri pamoja na Charles naona na Ahmed Ali, Mwani aliandika kwamba hakuamini kifo cha Ruge Mutahaba toka siku za nyuma mpaka pale alipoona katika mitaa wakimwenzi. Kusema kweli naweza nikasema Kwangu mimi Ruge, na najua katika vyombo vya habari wameripoti vingi sana kuhusiana na Ruge. Ruge amefanya kazi ya ziada katika kuweza kuimarisha mambo ya masuala ya media na hali kadhalika. Hata mimi nimebahatika kufanya kazi pale Clouds toka mwaka 2000 mpaka 2007 nilipomwaga na kwenda TBC na baadaye sasa hivi niko Azam. Lakini ni mchapakazi, alikuwa mchapakazi mzuri, na tangu kipindi kile sikuwahi kudhani kwamba au kufikiria kwamba yeye ukamkosa kazini, kwa maana kwamba kufanya kazi kwa kiwango kama kile. Kwa hiyo sisi vijana ni wakati wa kumuenzi kwa kazi ambayo ameweza kuifanya, na amefariki akiwa na umri wa miaka 49, alikuwa anaelekea 50. Kwa hiyo ni umri wa vijana wengi. Kwa hiyo natumai kwamba hapo Dar es Salaam leo watamwaga vizuri kabisa ndugu yetu mpendwa Ruge Mutahaba, na sisi tupo pamoja nasi, na najua shughuli hiyo itakwenda live. Kwa hiyo sisi tulioko huku mbali Uturuki tutaweza kufuatilia kwa karibu sana jinsi ambavyo mambo yanakwenda kwa kumwaga Ruge. Lakini niache hayo, kilichotuleta huku Uturuki ni masuala ya timu ya taifa. Kumbuke kwamba timu zote 8 zinazoshiriki mashindano ya AFCON 2019 hapo nchini mwetu ni kwamba timu zote ziko hapa, na timu ya Serengeti Boys hapo baadaye mchana itawasili hapa Antalya, na jana kwa sababu tu itakuwa iwasili jana, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya ndege itawasili mchana. Na kusema kweli mashindano haya yataanza rasmi Machi 3 na kutakuwa na mechi 4 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo ratiba ilivyo, na Tanzania moja kwa moja itaanza na Guinea, ambao wao Guinea tayari wameshawasili toka jana usiku hapa Antalya. Kusema kweli hali ndivyo ilivyo hapa. Jabiri pamoja na Ahmed Ali pamoja na wengine wanakurasa, na natumai kwamba tutakuletea vitu vizuri kuhusiana na michezo hii ambayo inaendelea vijana hapa Antalya nchini Uturuki.
Asante sana Filipo Cyprian, lakini kama bado utakuwa uko hewani utuambie tu umejaribu kupitia pitia magazeti ya hapo Uturuki kwa yale ambayo yanaandika kwa lugha ya Kiingereza. Je, umeona tofauti gani ya magazeti ya huko Uturuki na magazeti ya hapa nyumbani Tanzania? Yes, naona hatujasikilizana, tunaendelea. Tulikuwa kwa Charles Abel kuhusiana na swala la Azam kudorora na hivyo kukosa nafasi kwenye magazeti.
Na kwenye magazeti kama jana Azam imeshinda mechi nzuri, nimeangalia mechi hadi half time 1-1, kipindi cha pili wamefunga goli kupitia midfield
Mudathir Yahya.
Muradhi Haya wakafunga na goli la tatu. Lakini kwa nini leo kwenye magazeti ya michezo matokeo hata ya Azam na yaona hata kwa Mr. Kamwene hapa sioni.
Mimi nimetoka.
Afadhali kidogo umeweka Cheche anza mavumba ligi kuu.
Yeah. Yeah.
Wameweka na picha. Nyinyi angalia Kamwene Tanzania Daima bado mko na
Na Habari Leo pia nanyewe wameweka chini huku Azam yarejea mchezoni.
wameweka Chazi Abeli. Hatukuhukumuni Chazi Abeli tunajua.
Mimi bwana, mimi kwa mtazamo wangu naona tujaitendea tu haki Azam.
Hamjaitendea haki Azam.
Yaani hata Azam angefungwa jana. Unajua wakati mwingine wanakwambia yani sasa kama umwambii makosa yake atajirekebishaje? Mimi nadhani kufanya vibaya kwa Azam, kufanya vibaya kwa Mbeya City akuondoi ile haki ya wao kuandikwa. Kwa sababu ni yani vyovyote utakavyoandika, iwe umeandika vizuri, umeweka au umeweka pale juu Azam ovyo. Yaani mwisho wa siku watajifunza kupitia kile ambacho umekiandika. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mtazamo wangu kutoiandika Azam kwa kigezo kwamba imefanya vibaya, nadhani hatujawatendea haki, yani kiukweli. Kwa sababu tuna yani unavomwandika, yani wakati mwingine yani chombo cha habari ni darasa. Kwa hiyo kufanya vibaya kwa Azam ni bora, yani unatakiwa tena uandike tena kibidi, yani ndio unaweza ukaweka pale juu ili wao watu wenyewe wakisoma wanajijua kwamba bwana hiki tunachokifanya hakifurahishi watu.
Sasa hao ni wao wenyewe kwa maana ya Azam.
Hapana, anachosema Chazi Abeli nafikiri ni sahihi kwamba Kama walikuwa inaandikwa Azam kwa sababu ilikuwa inafanya vizuri, basi kuna vitu vilikuwa viko sawa sawa.
Wanunuaji je?
Kwa hiyo kama sasa hivi vitu Azam FC haifanyi vizuri, walipaswa sasa wao waandishi waanze kuwakosoa Azamu ili Azamu wajue wapi walikuwa wanakosea.
Ndio.
Kwa sababu hakuna, yani hakuna sheria, yani kusema kwamba
Sasa
Tuandike wakiwa wanafanya vizuri.
yani chombo cha habari ni sauti kwa watu wasio na sauti.
ndio. Una champion hapo
The voice of the voiceless.
Na champion
au kuna mwenye champion ya leo hapo?
ninalo mimi.
Unalo? Hebu nipe hiyo heading.
Ili la
Hilo sio la leo. La leo habari kubwa ni kusema inasema Yanga yatenga mamilioni.
Yanga mamilioni, mamilioni.
Lakini wengi tunafahamu kwamba Yanga ina wakati mgumu wa kifedha.
litakuwa liko hapo kwenu.
Sasa haya mamilioni ambayo wameyatenga, wakati kuna bakuli kila siku zinapita uwanjani, kila siku tunaona matangazo kwenye TV wanachangishana.
Alipo.
Tunaposema wanatenga mamilioni, hatuwachonganishi na mashabiki wao.
Nafikiri kimsingi ndo tunarudi pale kwenye translation ya hizo headline, kwa sababu kama tungejua nini kimezungumzwa ndani ingekuwa rahisi mno kuzungumzia kama tunawachonganisha ama hatuwachonganishi.
Ne.
Lakini kiukweli kwamba Yanga inakwenda kwa nguvu za mashabiki, nguvu za wanachama ambao wamekuwa wakitembezewa zile tunasema bakuli kwa ajili ya kutoa michango yao kuwezesha timu kusurvive. Sasa kama wao ndo wanatoa hizo milioni 20 na Yanga wakazipangilia katika kufanikisha jambo fulani, basi nafikiri si mbaya na wala si jambo la kustajabisha kuona imeandikwa hivyo kwamba yawatengea mamilioni, kwa sababu tayari inapoomba pesa inaomba kwa ajili ya kuwezesha kufanikisha jambo fulani. Sasa kama imepewa na ikatumia kwenye hilo jambo, bado hakuna ubaya kuandika hivyo.
Lakini kwani Ahmed, hata kama Yanga ingetenga mamilioni, yani mimi sijasoma kilichoandikwa ndani.
Ndio.
Kwani hao mashabiki hawana haki ya kutochanga? Yaani kwa sababu eti tayari mamilioni yashatengwa basi na nyinyi msichange?
Waendelee kuchanga hata kama mzigo upo.
Hapana, yani ni wale ni jukumu lao kwa sababu ile ni klabu yao. Yaani mwisho wa siku Ahmed, wewe mtoto wako aweze akaenda sehemu akaokota milioni 7, basi wewe kama kwa sababu babako akasema kwa sababu tayari mwanangu ushaokota hizi milioni 7, mimi kama babako sikusomeshi tena. Yaani wewe wajibu wako unabakia kuwa ule ule.
Sinachukua milioni 7 aenda kumlipia ada.
Umeona? Lakini lazima wewe bado, yani wajibu wako kama baba utaendelea vile vile. Kwa hiyo ndo kama hivyo kwa Yanga. Lakini kingine tufahamu kwamba yani mimi kwanza siamini, yani kwa mtazamo wangu mimi.
Ndio.
Mimi bwana, mimi siamini kama Yanga haina hela. Yaani mimi ndo nilivyo.
Yeah. You're right.
Kwa sababu Yanga ni klabu ambayo ina kundi kubwa la wadau. Yaani mashabiki wengi ambao wana pesa zao.
Ndio.
Na ndio maana tunaona Yanga tangu ligi imeanza inapishana angani na Simba. Yaani kama umefuatilia.
Ndio.
Simba anaenda Mwanza na ndege, Yanga anaenda Mwanza na ndege.
Na ndege.
Simba anaenda Mbeya, Yanga anaenda Mbeya na ndege, Yanga anaenda Mbeya na ndege. Umeona? Na mamilioni Ahmed, hata ikiwa milioni 2 tayari ni mamilioni, kwa sababu milioni ikiwa moja.
Mamilioni.
Kwa hiyo hata kama wametenga milioni 3 tayari ni mamilioni, na ufanye nyinyi mashabiki msiange.
Na Yanga kwenye miezi mitatu hii so ilitoa ripoti ile ya ukusanyaji wao
Milioni kama 26 tu alipata.
kama 26.
Na wamevuna, nakumbuka mechi ya Simba na Yanga imeongezea zaidi ya milioni 100,
Kwa
165.
milioni 100.
65 baada ya makato yote.
165.
Sasa katika milioni 165 watu wakichomoa milioni 50 bwana, wachezaji ni motisha mamilioni ya.
Haya bwana. Kuna kitu hapa najiuliza. Habari Leo anasema Zahera hesabu kali kwa Alliance leo. Alafu Nipashe anasema Yanga yasema Alliance watatutambua. Yaani ni upande mmoja tu ndio unaozungumzia huo mechi. Yaani hatujaona.
Na hapa wanasema Yanga kuitetemesha tena Mwanza leo.
Yes, yani sijaona akisema Malale 50 asema Yanga watatuona leo ama Alliance itakuwa ndani.
Lazima utakuwa ndani hiyo katikati ya story.
Kwa nini siwe hapa yani kwamba Alliance anampiga mkwara Yanga kwenye headline?
Yanga ndio timu kubwa. Tunarudi pale pale kuwa na Doto zinatuuzia magazeti.
Na pia katika yale yale mambo ambayo yanatengeneza story tulisema hadhi.
Ndio.
Hadhi.
Yaani kwa Yanga na Alliance nani mkubwa?
Yanga.
Yaani leo Alliance kumfunga Yanga ni story. Ila Yanga kumfunga Alliance sio
Ndio.
So
story. Yaani ni kitu cha kawaida. Umeona? Kwa hiyo hata yani kitu cha kwanza, yani Yanga lazima itapewa msukumo mkubwa. Na hata ukiangalia wa Alliance wamecheza na Mbao, wamecheza na timu zingine, hujasikia wametengewa fungu. Lakini juzi msemaji wao anaongea, wa afisa habari wao anasema kuelekea mchezo wa Yanga kama tutaibuka na ushindi, Kuna kiasi kikubwa cha fedha ambacho tumekitenga kwa ajili ya wachezaji wetu. Inamaanisha nini? Unajua kabisa ukubwa wa timu ambao wanakwenda kupambana nayo na hadhi yake.
Na tunapozungumzia pia kwenye hiyo hadhi kwamba hata unaweza ukakuta labda caption, yani maelezo ya picha, rais labda amesimama anamsikiliza labda naibu waziri labda anafanya kitendo fulani, lakini uwezi ukaandika caption ukaandika naibu waziri nini akifanya kitu fulani wakati rais akimtazama.
Yeah.
Ni lazima utaanza kwanza rais akimtazama nani akitekeleza jambo fulani.
Ni kweli na rais.
Kwa hiyo ni hadhi ile ya Yanga dhidi ya Alliance ndio inaifanya sasa Yanga ibebe nafasi kubwa ya hiyo story, lakini naamini ndani ya hiyo story Alliance ipo na imezungumza na wenyewe wamechimba mkwara, lakini uwezi ukaupa huo mkwara ndo nafasi kubwa ya story, badala yake utakuwa umepoteza wasomaji.
Wapewe nafasi zaidi. Lakini mnamuonaje Malale 50 toka amepewa Alliance?
Of course ni mwalimu mzuri.
Anafanya vizuri. Anafanya vizuri.
Mimi nampongeza kwa sababu kwanza ameenda na hajatoka nje ya falsafa ya Alliance. Alliance ni timu ambayo tangu inapanda imejinasibisha kama timu inayocheza soka la pasi ambalo la kuvutia. Lakini kosa kubwa ambalo lilikuwa linawagharimu walikuwa hawana experience player, wachezaji wenye uzoefu. Mwalimu Malale alipoingia amemuongeza Blaise Bigirimana kutoka stendi, amemuongeza kipa John Mwenda alikuwa na Daka Geita, amemuongeza Javu na amemuongeza Paul Maona. Na aina mabadiliko ambayo kayafanya, timu inacheza kwa staili ile ile na inapata matokeo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ameviongeza, na hata pia safu yake ya ulinzi imekuwa imara kulinganisha na kipindi cha nyuma. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye kiukweli anastahili pongezi, na sitoshangaa kama mwisho wa msimu akiwa miongoni mwa walimu wanaowania nafasi ya kocha bora.
Kocha bora.
Hapo
Na kitu gani kilikuwepo kwa Ndanda?
Mimi
Kwa
Kwa Ndanda.
kwa nini alishindwa kuperform akiwa Ndanda Malale 50?
naweza kaya mazingira.
mazingira kama anavyosema, kama hata kwa sababu
Ni mazingira.
Structure za timu nafikiri ni miundombinu ya timu, kwa maana ya kwamba ameenda kukuta timu ambayo tayari ina falsafa kutoka wachezaji kutoka umri mdogo kwenda kwenye umri mkubwa, lakini unavyoenda Ndanda FC unaenda kwenye timu ambayo kwanza ni ya wachezaji ambao hawaeleweki wapi wametokea, hawajakuzwa katika misingi halisi ya soka, lakini pia ni klabu maskini ambayo haina kitu.
Unacheza na wazee na vijana wote.
Sasa kufanikisha jambo kwenye klabu ya aina ile inakuwa ni ngumu mno kulinganisha na anachokifanya Alliance hivi sasa.
Mimi honest. Toka ligi imeanza nakaa naiangalia Alliance. Na siku naangalia taarifa habari, naona wanamtambulisha Malale 50, yani Alliance. Nilisema kabisa mtu aliyofanya uchaguzi huu yuko sahihi kabisa.
Kama uchaguzi ambao sasa hivi uliomleta Idi Cheche Azam. Kwa nini wasimwache yule baba?
Alafu kuna mahala
Yaani Plujim ameshaenda. Kama zilivyo falsafa hizi timu zetu kufukuza makocha.
ndio.
Amebaki Idi Cheche pale. Mimi naona tu Idi Cheche wangemwacha kwa msimu huu unavyomalizika, kwa sababu kipaumbele cha Azam kwa wakati huu si kuchukua ubingwa. Wasiingie magharama ya bure, wangemwacha Idi Cheche.
mimi bwana, ili swali anauliza Damwani, mimi mwenyewe linanitatiza sana.
Ndio.
Kila kocha mkuu anapoondoka, timu akibaki na Idi Cheche inafanya vizuri.
Inafanya vizuri.
Kwa nini Idi Cheche apewe moja kwa moja?
Na nafikiri
Sawa, wanasema leseni yake bado haimwezeshi kufundisha ligi kuu. Mtu ambaye ana umuhimu kiasi hicho kwenye klabu na wao wenyewe wanafahamu mchango wake ndani ya timu, kwa nini wasimsomeshe?
Kwa nini wasimsomeshe?
Yaani ni kitu ambacho kinanishangaa, yani bado mpaka sasa hivi bado hakinipa majibu.
Aende kwenye mafunzo. Tunang'ang'ania wazungu, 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 na wakati tuna watu wakina Idi Cheche bwana.
Au wafanye kama wanavyofanya Lipuli, wanatafuta kocha mwenye leseni ya kuwa kocha mkuu, alafu timu lakini kiutendaji anakuwa
Unajua katika timu ambayo
Anayo Matola.
nayo anayo Matola. Kwa hiyo na wenyewe Azam wanaweza akafanya hivyo, wanakuwa na kocha pale mwenye kupeleka vyeti
Yeah.
na
TFF, utendaji anabaki nao Cheche.
Yaani kwa nini Cheche asisome?
mimi nafikiri
Yaani kwa nini tusitafute suluhisho la muda mrefu?
Lakini swala la Cheche kutokuwa na cheti ni la Cheche au la Azam?
na mimi
la Cheche
Huyu ni yani Ahmed, wewe hata mwenyewe ukienda kupanga nyumba ni jukumu la baba mwenye nyumba au labda mwenye nyumba kurekebisha kama inapotokea nini tatizo.
Ndio.
Lakini wewe uweze ukakaa kwenye nyumba mvua inanyesha, labda kuna tundu linaingiza maji kwenye nyumba yako, ukakaa tu kwa sababu unamsubiria mpaka baba mwenye nyumba aje. Na tunapokuja kama kwenye kesi ya Cheche na Azam, wanamuona kama ni mtu ambaye anaifahamu vyema falsafa ya klabu na ni mtu sahihi kwao. Wakati mwingine kama yeye mwenyewe anashindwa kujiongeza kwenda kusoma, kwa nini wasimlazimishe? Kwa sababu huyu ni mtu, ni asset.
Na hata tunaonaga Ulaya klabu zinasomesha makocha hata wachezaji wao zinawaendeleza, kwa maana kwamba wanajua huyu ni mtu ambaye atatusaidia sisi kwa muda mrefu, kwa sababu anaifahamu vyema klabu.
Lakini Cheche ameshakaa hapo.
Na kwa nini wasimshinikize asome?
Mimi naomba niungane na waandishi kwenye jambo moja tu ambalo siku ile mechi ya Simba na Azam nilikuwepo Taifa. Na ilivyoisha nikaona wale washabiki wa Azam. Mimi nasema kitu kimoja kwamba mwakani Azam wampe Cheche timu, kwamba yani hivi vile alivyokuja nayo, ikifika kipindi cha usajili atoe mapendekezo yake, uongozi ufanyie kazi, wampe Cheche timu. Kama ataendelea kuwa na migangwe au atachagua mtu wake mwingine wa kufanya naye kazi, afanye naye kazi. Ili kama anavyosema Abeli, Mwani na nani, ili kiu hiyo ya Cheche vitina.
Tukate mzizi wa fitna.
Kwa sababu niliona siku ile hata wakati wanafungwa Azam, niliona washabiki wao wakimtaja Cheche.
Yeah.
Na nafikiri wanakumbuka nilizungumza kwenye grupu moja la michezo. Nikasema Azam kuondoa matatizo mengi, watu wao wote waliokuwepo Chamazi, wanaoshinda Chamazi, wawape nafasi kwenye timu
Ulinichekesha.
Ndio.
ili wamalizane nao vizuri.
Ili mwaka mwingine sasa si ikasemekana tena akiondoka kocha mzungu akija Cheche timu inafanya vizuri.
Sema kana kwamba
Kwa hiyo mchawi mpe.
apewe nafasi.
Na hii itasaidia kumlinda mzee Cheche, kwa sababu
Mpe mtoto akulelewe.
Ndio.
unajua yanavyotokea haya kwamba mwalimu anaondoka, anapewa timu kwa muda inafanya vizuri, anakuja mwalimu mwingine anawekwa kando, ikifanya yani kuna watu wengine wanatengeneza picha kwamba inawezekana huu ni sehemu ya kutengenezea shoti makocha. Kwa hiyo hili nadhani sasa hivi ni suluhisho la kudumu. Timu
Mpe Cheche.
Wamwendee kwenye hii lawama,
Ndio.
yani wamuondoe kwenye hii lawama, kwa sababu kuna watu wanaweza wakamhukumu yeye kwa makosa ambayo sio yake.
wampe yule mzee. Hii ni lawama. Watu wanaweza kusema yule mzee mchawi sana. Unaona akija kocha nini na nini?
Mimi sio namhukumu yeye. Yaani mimi ninachosema hivi, yaani mimi kiu yangu nilizungumza hiyo nakwambia kwenye magrupu ya michezo.
Ni kweli.
Kiu yangu nasema hivi, watu wote wanaoshinda Chamazi pale complex wote mwakani wapewe timu. Wenye timu wakae nyumbani.
Kuna gazeti hapo mtu anaangalizia ama Jabiri hapo na leo nadhani linasema Masudi Juma aitaka Azam.
Bingwa tumeandika.
Bingwa eh?
Tulizungumza naye jana. Anasema apewe timu afanye mambo. Si unamjua yule bwana.
Hii hapa imeandikwa, lakini nafikiri kwa sababu ya mambo ya msiba imepewa nafasi kidogo. Juma, nipeni Azam niwalize watu. Anafanya vipi kule Lion nini? City Lion Kigali naitwa
AS Kigali.
Sikiga.
AS Kigali. Matokeo yakoje?
Japo matokeo yake sio mazuri sana kwa sababu toka ameondoka huku mechi alizoshinda zinahesabika. Kwa hiyo lakini inaonekana anasema si mnaona nilivyokuwa Tanzania na yule jamaa anaipenda Tanzania.
Yeah.
Kwa hiyo huenda kule
Anaipenda kwa sababu kama mshabiki anaweza kukununulia bia, kukupa soda, kukupa chakula.
Lakini unajua kufanya vibaya Rwanda haimaanishi kwamba labda ni mwalimu mbovu.
ya kwamba atashindwa Tanzania.
Kwa sababu mpaka Zidane anapewa timu kubwa Real Madrid alikuwa amefanya vibaya sana kwenye Castilla.
Yes.
Kama unafuatilia. Yaani ilikuwa timu inaelekea kuporomoka kwenye kushuka daraja la timu ile ya vijana Real.
Kushuka daraja.
Lakini tumeona Zidane alivyokwenda timu kubwa nini alikifanya, timu imechukua ligi ya mabingwa Ulaya mara mbili na ikawa ameifanya kwa tishio. Kwa hiyo inawezekana kuna sababu zingine ambazo zinamwangusha Masudi kule Kigali, tofauti na inawezekana labda facilities za timu au labda huduma ambazo timu inapata, kitu ambacho inawezekana kikawa tofauti na pindi akija Azam anaweza akapata huduma hizo nzuri.
Yeah.
Lakini ukiondoa Masudi, kocha mwingine ambaye ameshaonyesha interest ni mchezaji wa zamani wa Uganda Kefa Kisala, ambaye sasa hivi anafundisha Bull FC, naye ametuma maombi.
Nasikia wako makocha 10.
Mkandemba, ukimwangalia Juma anaweza kuwa msaada kwa Azam FC?
Kwangu mimi nikiwaweka katika mizani moja ya nani anaweza kuwa msaada kwa Azam FC kati ya Masudi Juma na Idi Cheche, bado naona Idi Cheche ana nafasi kubwa ya kuiwezesha Azam kwenda mbele zaidi ya hapa ilipo kuliko Masudi Juma. Mimi naamini Masudi Juma anapenda Tanzania, anapenda mpira wa Tanzania, anaipenda Dar es Salaam. Kwa hiyo kuomba aifundishe Azam ni kiu
Anatupenda wa Tanzania.
Sio tatizo.
tu ya kutaka arejee katika ardhi ya nchi ambayo yeye anapenda kuishi, lakini sidhani kama ana uwezo wa kuipeleka Azam katika level ambayo wengi wanaitarajia.
Haya bwana Jabiri, kuna cha ziada ama tufunge?
Cha ziada ligi kuu ya Tanzania bara leo Azam
Labda
Leo inaendelea. Yanga Alliance wameniambukiza wale, kwa hiyo nimeanza na Yanga.
dhidi ya Yanga.
Ni Alliance dhidi ya Yanga CCM Kirumba, na saa 9 kamili uchambuzi unaanza na mechi ni saa 10 kamili. Lakini mbali na hilo, kuanzia saa 9 kamili pia katika viwanja vya Kidongo Chekundu ama Jakaya Kikwete Youth Park pale kuna anza michezo mbalimbali, na masharti mojawapo kwa wale ambao wanakwenda na timu zao kama ni timu ya Madrid ama ya Barcelona, Ili uruhusiwe kushiriki ni lazima uende na jezi ya timu yako. Usije pale na jezi ya Manchester kwa sababu oh, mimi Madrid, oh mimi au tueleweka. Nenda na jezi ya Madrid ama nenda na jezi ya Barcelona, ndio timu yako itaruhusiwa kushiriki. Na mechi yenyewe itaonekana kupitia hapo hapo JKM Park kupitia big screen ama screen kubwa ile, ambapo ni bure kabisa kiingilio. Na kwa nukta hiyo nafikia tamati ya siku ya leo.
Ahmed, kabla hujamaliza labda tumpe pole mwenzetu Hassan.
Kweli bwana.
Yeah. Hassan ameondokewa na baba yake mzazi wiki hii, yuko kwenye kuomboleza bado.
Ndio.
Kama tunavyojua baba mzazi ni mtu mkubwa, na basi tutumie fursa hii kumpa pole mwenzetu ambaye siku zote tunakuwa naye kwenye kurasa.
Ndio. Ndio, na ameshindwa kuja kwa sababu bado anaendelea
Ameshindwa kuja kwa sababu bado yupo kwenye
Tutoe
na msiba.
maombolezo.
kama dakika moja kwa kama alivyosema Mwademba,
Yeah.
Ndio.
kwa Ruge na kwa babake Hassan.
Na mzee Bumbuli.
Kabisa.
Tusimame hapo.
Tusimame.
Basi tumefikia tamati ya kurasa za mwisho kwa siku ya leo. Endelea kuungana na Azam TV kwa ajili ya vipindi mbalimbali. Ulikuwa nami Ahmed Ali, Jabir Juma pamoja na Mwani Nyangasa, Charles Abel na Salum Mkademba. Asubuhi njema.